Na polisi huko Butula, ukipenda Ebutula, kaunti ya Busia, wamemkamata mwanamke wa umri wa miaka 24 anayeshukiwa kuhusika na kifo cha mchumba wake. Mwanamke huyo anadaiwa kumdunga mwanaume huyo mara saba kwa kutumia makasi. Maelezo zaidi ni katika mseto wetu wa habari kutoka magatuzi.
Kulingana na ripoti ya polisi, kisa hicho kilichojiri katika kijiji cha Southgate kilichochewa na mzozo wa kinyumbani. Mke wa mwenda zake Lucy Adhiambo na familia yake sasa wanalilia haki, huku mwili wa mwanamume huyo ukisubiri kufanyiwa upasuaji katika hospitali ya misheni ya Sega.
Nikampea 150, akaniambia, "Narudi unitolee manguo, nitaenda Rongo juu leo ni siku yake ya kwenda Rongo." Nikamwambia sawa. Nimeongoja time yake ya kurudi, sijaona. Wakakuja kuniita huko, bwana yake amedungwa na kisu. Naomba tu haki itendeke kwa ule mwenye amefanyia hivyo unyama, juu hakuanga mtu ananificha vitu.
Wakenya wamehimizwa kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara kubaini iwapo wanaugua kisukari. Wakiongea wakati wa maadhimisho ya siku ya kitaifa ya uhamasisho kuhusu ugonjwa wa kisukari katika kaunti ya Siaya, wadau walisema kuwa matibabu ya magonjwa yasiyoambukizwa yanastahili kupatikana kwa urahisi na kwa gharama nafuu.
There is need for the people who have this disease to be able to access the care and the treatment that they need. Diabetes affects patients, it affects families, and it affects communities.
Kwingineko katika kaunti ya Meru, mbunge wa Imenti Kaskazini Rahim Dawood ameelezea wasiwasi kuhusu kucheleweshwa kwa fedha za hazina ya serikali ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge, akisema kumetatiza ujenzi wa madarasa ya gredi ya 9.
Ni muhimu kama ni county government inataka kupeana bursary ipeane kwa CDF, shauri sisi tuko na structures on the ground, lakini hakuna vile tuta merge bursaries amongst the various institutions.
Hatimaye, desturi ya ukeketaji wanawake katika kaunti ya Migori ingali imejikita katika utamaduni wa jamii ya eneo hilo licha ya juhudi za kuitokomeza. Wanaharakati wa kampeni dhidi ya ukeketaji wanasema wanatekeleza mikakati mbadala na maridhawa kama vile kampeni kabambe za uhamasisho ili kukabiliana na mila hiyo potovu.
The issue of circumcision has started more so in the Kuria area and maybe part of the Suba areas. But the truth that comes from this matter is that we need to have evidence-based research so that we are able to know why are we still having this low-grade FGM going on in our county despite all the efforts that have been put by various organizations.